Sorry.
Salama.
Maombi ya kuingia kutoka kwa
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hapa tazama, ni mapenzi yako wakati kama huu ulipanga kwamba mtumishi wako aweze kuingia hapa. Hapa tumeingia pamoja naye, tunahitaji Baba kupata mafuta kutoka kwako. Tunapokaa hapa, Mfalme, utakuwa Mungu wetu. Ya shetani apate kushinda. Yesu ndiye Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mrembe Israeli, mrembe wote. Nitaomba mhubiri tukaze dakika kidogo, alafu tufungue mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana baba, pamoja na wageni wengine, karibu sana Nairobi. Somebody amen. Hallelujah. Si leo tuko na baraka? Si leo tuko na baraka? Ama muone baraka? Praise God. Kulikuwa na ndoto kule Kayole. Watu wa Nairobi mnajaribu kupanda mlima na mnateleza, mnarudi mnaanguka. Somebody amen. Sasa nataka utengeneze uhusiano wako katikati na Mungu ili mwisho wa ibada uweze kufika katika mlima. Amen. Haleluya. Labda umenung'unika, labda ulijikwaza, labda kuna jambo fulani ambayo ilitokea na Mungu akaona kwamba huwezi kufikia mlimani. Haleluya. Tujitakase, Mungu atusamehe. Yesu Bwana wa Naibu wa Satani. Haleluya. Unafukuza mara tatu kwa sababu nataka tufungue ibada. Amen. Tuseme tu amen. Biblia katika Zaburi ya 51 mstari wa 10, Daudi akaambia Mungu, "Create a clean spirit in me." Somebody amen. Ondoa roho ambayo ni ya kuchoka, roho ambayo ni ya kujikwaza, roho ambayo si ya imani ambayo Mungu ataona ndani yako, upokee jambo mahali hapo kutoke ndani katika jina la Yesu. Yesu Bwana ni mtakatifu. Mtakatifu wa Israeli. Yesu ametuonya. Kama Yesu
Umetuongoza, tumeingia katika hekalu lako mtakatifu. Ninaomba Baba, tuko na baba wetu wa Israeli, naomba tumepata washiriki pia wako, kuna viongozi idara mbalimbali, naomba wote tupatanishe kiimani. Shetani amtengane, Yesu ondoa. Ibilisi mtu mjanja anakuja na magonjwa ya kisiri, kwa jina la Yesu ondoa. Roho zile ziliingia kanisani zikatoka bure, ambazo zitatuandama, kwa jina la Yesu ondoa. Unapokaa shetani anakuambia enda ukae nje, huyo ni pepo wa kutoa kwa imani, kwa jina la Yesu ondoa. Mungu wa Israeli, wewe ni baba yetu, na kuomba Mesia, tunakualika katika ibada hii. Tuko na baba yetu hawa, anaombea watoto wake, mafunzo yote atakayefunza.
Wer kaachiel kod Olanga. Nyasach Israel, magi duto ne giywak wach ni machiegni kodgi. Roho mari Nyasaye Israel obed kuom nyithindi.
Asante Bwana.
Baba ni ka Nyasaye Israeli, ipong'e kod roho mari.
Yeah. Yes.
Mondo duto mibiro chiwo ne nyithindi obed kuon manyalo konyo ngimagi, obed rech manyalo konyo ngimagi, obed tekruok ma ginyalo wuothogo e piny kapod gitieko. E bwo wang' chieng' ka Nyasaye Israeli, dhano ok oyie kod jotichni, to Nyasachwa mondo iparwa, nikech isingora malong'o maber ni ka in kodwa to gimoro ok nyal timowa. Omiyo Nyasachwa erokamano.
Ndio Bwana.
Oyie waketo odiechieng'ni e lweti, waketo sama kamani e lweti, jatichni be wamiyi Nyasachwa, mondo kopidhowa Nyasachwa, to wabed gi chuny mar chamo, mondo kiny okony ngimawa, mondo kiny wawuothgo, mondo kiny watim godo nendi, mana kuom yie e remb Wuodi Yesu Kristo wakwayo.
Nini? Asante Mtakatifu. Asante. Amen.
Naomba tupate kukaa.
Wetu na ambayo wote nafasi yako mbele leo. Semeni haleluya. Mama wa mrembo. Mrembo tena. Mrembo kwa furaha. Wazee mrembo. Yangu si kupoteza muda mwingi kwa sababu nataka kupata fundisho kutoka kwa askofu wetu. Yangu tu ni kurudisha shukrani pastors hao walifanikisha hii skuli, ingawaje ilikuwa ngumu kusukumana, lakini nimeona eventually jambo imefanyika. Semeni haleluya. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kusimama na idara ya vijana ili kuwezesha askofu wetu kufika kwa hii mafundisho siku ya leo. Kwa hivyo nakaribisha tu Messi pia aje aseme jambo kidogo, alafu tu hatuna jambo mingi, tunakurudisha tu microphone secretary. Kwa hivyo Messi, karibu.
Kwa kibao siku ya leo ambayo imekaribishwa na Baba Askofu na makuhani na viongozi wote wa kanisa katika jina la Yesu. Jambo, jambo tena, jambo ya leo. Mkutano kwa ujumla, washiriki wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. God is good and all the time. Niko hapa namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya siku ya leo ionekane jinsi ilivyo. Na kwanza nawashukuru washiriki wa Nairobi, assemblies zote nimeona mmesimama na idara ya vijana. Nawashukuru sana, nawashukuru kwa kunishika mkono na kushika idara yetu mkono. Yule ambaye ametuombea, yule ambaye ametusaidia kwa mawaidha na wale ambao ametusaidia kifedha, wote nasema tu ni asante. Tuendelee na moyo huo huo na Mungu ataweza kutubariki. Wengine wako edi yako kazi, memba kwa wapi? Memba karibu. Memba sijamuona, lakini bado tuko pamoja. Na washukuru wote ambao wametushika mkono, na Baba Askofu nashukuru leo at least tumekuwa mapema kuliko last time, na hiyo ni shukrani upande wa ofisi ya county. Tumejaribu hata kama ni late, lakini si late sana. Wanasema hata ukichelewa, lakini heri upate jambo. Kwa siku ya leo kila mtu ajiandae tuweze kupata mafunzo ya siku ya leo, na tukienda nyumbani kuanzia kesho, tukiingia kazi uanze kuyatumia. Siku hizi at least huwa tunapata challenge, unatoka hapo kwa mafunzo ya Baba Askofu, kama umekuwa challenge mahali, ukienda unaenda ukijiuliza. So ukitoka hapo ukienda uende na uanze na mafunzo ya kuelekeza kwa wiki nzima. Sitawachokesha kwa mambo mingi. Jina ni Evelyn ya Kusumba na muweze kubarikiwa sana.
Tuwapigie makofi. Asanteni sana idara ya vijana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna baridi? Imeisha? Baridi imeisha. Hebu tupate wale chairs wa idara ya vijana, wale ambao wamehudhuria mkutano siku ya leo, kwa sababu hii ilikuwa siku yenu. Chairs, ama mnazoea ile jina inaitwa AD. AD kwa Assembly Sub County. Mkuje, kujeni mbele. Kujeni mbele. Naona hamuko wengi vile.
Tumeseme majina, pastor na sehemu ambayo mmetoka. Wacha tuwarecognize siku ya leo.
Haleluya. Haleluya. Jambo wote. Jambo tena. Kwa majina ni Washington Omega, AD Ufunuo Assembly.
Nicholas Onyango, Lang'ata Assembly.
Nicholas Dura Langa, Kororocha Center.
Hallelujah. Hallelujah.
Salimia madhabahu, Pastor Smith Mugambe, Lang'ata Assembly.
Hallelujah. Hallelujah. Okay, kwa majina Pastor Samuel Owaka, Sunday School Chair, Nairobi Town.
Haleluya. Kwa majina John Bando, Kayole Assembly.
Haleluya. Haleluya. Nasalimu wale ambao wamekalia madhabahu kukiongozwa na askofu wetu mkuu. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya Jumapili. Haleluya. Haleluya. Nasalimu wa mama, mjambo. Jambo tena. Jambo ya siku ya Jumapili. Nasalimu wazee wenzetu, mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya siku ya leo. Mimi nikisimama naitwa Morino Dongo, AD wa Siranga.
Haleluya. Haleluya. Profesa, Bishop pamoja na makuhani wote, mrembe. Mrembe. Haleluya. Wamama wote pamoja na wana Sunday school na wana youth, mrembe. Mrembe tena. Wazee, wana youth, wana Sunday school, mrembe. Mrembe tena. Kwa majina ni Esther Anthony, kwa niaba ya Youth Director Ngei Assembly. Barikiwe.
Haya, tupate watoto wale ambao wamehudhuria mkutano. Bebeni mkono watoto. Watoto, Reverend Nunga utanisaidia kuhesabu watoto wale ambao wamekuja siku ya leo. Watoto.
Okay, wacha niwasomee vitu vichache Kristo ambaye mpaka akaondoa shetani mbinguni. When somebody loves you, na aanze kupenda mtu, sio kwamba ukubali makosa na akukoseshe heshima kwa sababu unampenda au kwa sababu anakupenda. Heshima ni kitu tofauti, upendo ni kitu kingine tofauti. Mtu ambaye anakupenda akikosesha heshima, aisha kwamba yeye mwenyewe hana heshima, hata atoshei kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo mtu ambaye hajipendi, hakuna haja wewe kumweka karibu, hakuna haja kumpenda. Just deal with that person bila amekuja, na wewe pia unamjibu bila anakuja. That's why tunasema kwamba nataka kuzungumza haya ndio sasa niende kwa funzo. Tunasema ya kwamba don't deal na issue ya tomorrow today, kwa sababu tomorrow hujui, na issue ya jana ni ya jana. So siwezi kudiscipline na vijana kesho, ni leo leo tu. Wale ambao wamebeba ngoma zao na kengele waende, they just go and join other churches. Labda mapastors wa huko watakubali, but mimi siwezi. I've been a pastor kwa nchi mbalimbali, but the disrespect, this kukosa heshima, mtu akikosa heshima kanisani, hiyo ni jambo la mwisho kabisa. Hiyo ni jambo la mwisho. Nyumbani hana, kwa nyumba yake hana heshima, kila mahali hana heshima. Na ukikosa heshima kanisani, inamaanisha you are far worse than mtu ambaye anakuja kanisani. So as a leader na kiongozi na Bishop Nairobi, tunaanza afresh Nairobi. Tunaanza afresh mkutano na Nairobi, tutajiandikisha upya with the new people ambao nitaendelea kufundisha. Love is not, you can write these points. Love is not a reason to tolerate disrespect. Love is not a reason to tolerate disrespect. Hata kama mtu anakupenda, asikuonyeshe madharau. So mtu ambaye anakuonyesha madharau na anakudanganya na kupenda, huyu amejidharau mwenyewe. Wewe huna nafasi ya kumpenda mtu ambaye amejidharau. So love is not a reason to tolerate disrespect. Usikubali mtu akudhalilishe.
Mbele ya wengine, ya watoto wako, hata akiwa ni bibi yako, akiwa ni bwana yako, wachana na yeye. Huyo mtu amefika kiwango ambacho hawezi kuwa mzuri, na wakitaka kurudi watarudi hapa kanisani mbele yetu, waombe msamaha kanisa lolote. Na nyinyi kama pastors msiwakubali. You know them, mwajua. Don't accept them back. Tumewaambia vile walitufanyia na hawakufanyia mimi, walifanyia Mungu wa Israeli, nami kwa niaba ya Mungu wa Israeli nasema waende zao. Number two, don't let someone get comfortable disrespecting you. Don't let someone get comfortable disrespecting you. Mtu usimpe nafasi ahisi vizuri akienda kwamba amekudharau, amekudhalalisha. Usimwachie nafasi ya yeye kujihisi amekuwa mshindi. Wewe mjibu kwa kumwambia enenda, nenda na kutoa heshima zako. So usikubali mtu yeyote. Naambia watoto ambao mko hapa, wakati mna grow, usikubali mtu akukosee heshima mbele yako binafsi na uendelee kujifanya na kujifanya rafiki yake. When Satan disrespected God, God had to throw Satan out from his kingdom. Kwa hivyo mama ambao mko hapa, mjifunze, ukikosea bwana yako heshima, haifai uwe kwa hiyo ndoa, inafaa uende kwenu. Na bwana ukosea mwanamke heshima kwa nyumba yako, haifai ukae hapo, inafaa uende. Bwana asifiwe. Mnanielewa kweli? Kama bwana anakupiga mbele ya watoto wako, mwache. That one nasema biblically is wrong. Mwanaume usipige bibi yako mbele ya watoto, mbele ya watu wengine wote, usimdhalalishe mbele ya wageni, usimdhalalishe mkiwa mnaingia kwa matatu au kwa market, unamwambia maneno ya matusi, unatusi bibi yako, mtu mnalala naye kwa kitanda kimoja. Wewe bibi unafanya nini? Mbona unapenda mtu kama huyo? Wachana naye, Mungu atafungulia milango. Nenda. Kukosea mwenzako heshima si vizuri, but ni vizuri wamefanya mbele yangu, ndio sasa nipate mafunzo ya kufundisha. Unajua mimi nikiwacha tabia kama hii, mimi ndio kiongozi wa mwisho wa Israeli. Nikiwacha kitendo kama hiki, hawa vijana wataharibu kanisa. Kwa hivyo mimi nafunga chapter yangu na hao, hiyo ndio ilikuwa baadaye ya mwisho, waende kukutana chini ya askofu mwingine, hawezi kurudi chini yangu. Point number 3, your apology needs to be as loud as the disrespect. Sijui sababu gani hii haishiki vizuri hapa. Your apology needs to be as loud as the disrespect. Mtu ukimkosea heshima mbele ya watu, inafaa pia uombe msamaha mbele ya watu hao. Hiyo ndio inakuwa ni sheria. Disrespect closes doors that apologies can't reopen. Mtu akikukosea heshima huwa amefunga njia zote za kuomba msamaha, kwa sababu kuomba msamaha inatokeanga kwanza, na mtu akifanyia madharau mbele ya watu wengine amefunga hiyo nafasi. Saiko waende tu na waende. Be careful how you tolerate people. Choose the absence over disrespect. Hata kama toleration, you cannot tolerate. How do you tolerate such nonsense? Ni tabia ya ujinga, we cannot tolerate it.
Wapeleke kwingine. I would prefer that they be absent from the church than to be present in the church. So perhaps better for them to be absent, tubaki na watu wachache ambao tuta open up the new church in Nairobi and we go ahead, kuliko kuwa na watu ambao hawafundishiki, wamefika kiwango chao cha mwisho. So they are rejects. We reject them also. It's like they are telling us they don't want to see us. We are the hawa wanajifanya wakubwa, so wapeleke ukubwa wao kwingine, sio hapa. Ukubwa wao wapeleke mahali pengine, waende kuonyesha ukubwa wao na kisirani chao huko. Si tumekataa na nimekataa. If you disrespect me before people, I will chase you away. Disagreements are fine, but disrespect is not. We can disagree with you, but disagreement, I will agree, disagree with you, but I will not agree that you disrespect me. So disrespect is not. And then mawazo yangu kwamba distance yourself from people who disrespect you, because disrespect is the weapon of the weak. Of course, they are weak. Bwana asifiwe. Kukosa heshima ni weapon ambayo watu ambao wako weak huwa wanatumia kujionyesha wako strong. So ukionyesha mtu madharau, you are the one who is weak. Kwa sababu huyo mtu akisema hakutaki, umekwisha. Umenielewa? Mnanielewa kweli? Kukosa heshima ndio weapon, ndio silaha ya mtu ambayo already ameshashindwa. So akishindwa anataka kuonyeshe ati hajali. Na katika kusema wewe ambaye unajali, ukimwambia sasa kwisha, umemaliza. So usijaribu kuonyesha mtu ugongane na mkubwa wako wa kazi, ujaribu kumwonyesha kiburi, walk away. If you walk away from your parents, you are showing them you are weak. In one way, kitu kinakudanganya, unaonyesha kwamba tuko na kiburi kinakupa nguvu. Hakuna. Ni kama wale wanakunywa ile opium, anaona anaweza kusukuma mtu yote wa nguvu chini, but mtu ambaye anaonyesha disrespect ni mtu ambaye ako very weak, ni mtu ambaye huwezi kumpa kitu chochote afanye, hawezi, anakutegemea. But it's a language. It's a language to tell you I can no longer handle this. Ukiwa mtu normal, inafaa kama mmepitana mtu mdiscuss. You can discuss. Lakini mkutano kama huu wa county, I don't know wana react kwangu ama wana react to anybody, but mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Mungu wa Israeli, ninasema wale wametembea na kutoka nje na ngoma zao, waende na ngoma zao, waende kanisa mwingine. Thank you. Now sasa wacha ni tuende kwa mafunzo ya siku ya leo. Enda omba kwa wale vijana waende nyumbani.
Msimame. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tazama nimepewa majukumu haya na msimamizi ambaye wewe mwenyewe ulimteua asimamie Israeli. Baba, yeye ndiye kila mmoja ako chini yake. Na mwana wa Mungu tumekuwa hapa naye shetani anajaribu kujiinua. Baba, naomba kwamba hao vijana ambao wametoka hapa na wakaenda, Baba, naomba kwamba waone makosa yao warudi, ama Baba ukawaonyeshe vile wanaweza ishi, kwa sababu walichofanya ni kitendo kibaya. Baba, tunajua kwamba wewe mwenyewe una hukumu na una mamlaka yote. Baba, naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli kwamba kanisa hili linaanza chapter mpya. Baba, naweka kila mmoja wale ambao wataanza hii chapter wote waweze kuwa chini ya mamlaka ya Israeli, na shetani atakayeleta fitina tunamlaani apate kushindwa. Shetani ambaye atakuja na mamlaka yake kuanza kugonganisha watu, nasi tunamlaani apate kushindwa. Au Baba, mtumishi wako ameamini kwamba kuna dudu mbaya ambaye inataka kuharibu kanisa, na ameona ni vyema anyoroshe kabla halijaharibika.
Tumekubali na tunanyenyekea mbele yake. Baba, tupe hekima na utupe maarifa ya kuishi katika Nairobi hii. Baba, namuweka yule ambaye anasimamia kanisa hili ambaye ni Archbishop wetu mikononi mwako, uzidi kumulinda, uzidi kumbariki, na wale ambao wanatembea kinyume na mambo yao na mamlaka yao, nami nasambaratisha mipango yao kwa jina la Yesu, apate kuharibiwa, shetani apate kushindwa, shetani apate kushindwa. Baba, naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli, nisiomba katika roho utuombee kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Thank you. Tupige simama. A new beginning, a new county ya Nairobi. Na nilikuwa nikiendelea na a journey ya kwamba life is a journey, na when the life is a journey, that time tulikuwa sehemu zingine tukajifunza. Na nataka tuende kwa another jambo ambalo mhubiri ametukumbusha kuhusu kipawa ambacho uko nacho, lakini nataka kuleta in a different way ya kwamba kila mtu ambaye yuko kanisani inafaa uelewe Mungu amekubariki. Unapoingia ndani ya Kristo, unapokubali kuwa Mkristo, hiyo siku tu unaingia, hiyo siku unakubalika ndani ya kanisa, unapewa talanta yako. Hakuna mtu ambaye anastahili kuwa ndani ya kanisa kukosa talanta. Na sasa wengi wetu, kwa sababu labda wachungaji ama wazee wa vijiji ambao waliwakaribisha hawakuweza kugundua talanta yako. Siku ya leo ninaanza upya na nawaambia kwamba ninapokuja kwa mkutano wa kaunti, mimi ndio pastor wa kaunti. Kama hamuelewi sababu gani sasa. Kwa hiyo mimi nimefukuza washiriki wangu wa assembly yangu ya Nairobi, wale ambao hawana nidhamu waende mahali wanataka. Bwana asifiwe. Hii ni assembly yangu. Nikija Nairobi County, nyinyi nyote ni assembly yangu. I cannot define better than that. Mnapokuja kwa Waisraeli wote mkikusanyika Nineve, nyote kama Waisraeli, nyinyi ni assembly yangu. Mkinielewa hivyo, mtajua kwamba hata kama ni mshiriki mmoja, ukifanya makosa, niko na mamlaka juu yako kukutolea, kusimamisha, kukuambia lile nataka, kwa sababu you are my members in my assembly, the entire church. Hata wale kwa Tanzania, Uganda, ndio tunasema ni kanisa la Nineve. Kanisa la Nineve, mungekuwa nyote mnakaa Nineve, mimi ndio ningekuwa nasimama mbele yenu kila Jumapili, mimi huyu mmoja. Na tungekuwa na Pastor P, Pastor 1, Pastor 2, wale wangenisaidia. Na kwa sababu mmetawanyika, ndio sababu labda hamunioni kama mchungaji wenu, lakini mimi ni mchungaji wa kaunti ya Nairobi. Mimi mnapokuja pamoja kwa kanisa, siwachukui kama ati mnakuja pastors, hiyo ni yenu. Lakini mnapokuja hapa, mimi nachukua nyinyi washiriki nyote kama washiriki wangu, na kuna viongozi wenu ambao mnanisaidia kuongoza washiriki wangu ambao Mungu amenipa hapa Nairobi. Na kama nyinyi mmewapoteza, ole wenu. Kama yuko hapa pastor ama kiongozi wa vijana, uliwaambiwaje mnifanyie hivyo, ole wako, ole wako, ole wako. Kwa sababu mimi hakuna apili, apili ni Mungu tu. So nyinyi washiriki ambao mkija ukiangalia, uangalie mahali gani unafanyia mchezo. Kuna mahali unaweza kufanyia mchezo, kumbe ni siku yako ya mwisho. Huwezi kulaumu. Mimi nitaenda na vile nataka. Kwa hivyo siku ya leo ninataka tuangalie katika the benefits of salvation. Why are you saved? What are the benefits? Mbona tukwame kwa Mungu wa Israeli? Mbona kama umechagua kuwa Mkristo ubaki kuwa Mkristo? Nataka kuwapa sababu ambazo zitakufanya ubaki hata liwe liwalo, ubaki vile Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Nataka uweze kuona ya kwamba hata mambo gani yafanyike, useme upendo ambao niko nao Kwa Mungu hakuna kitu kinaweza kunitenganisha. Ndio msingi sana nataka kuambia siku ya leo ya kwamba kuna faida in salvation. Kuna faida katika kukombolewa, kuna faida katika kuokolewa. Na sasa sijaenda hivyo, nataka kuzungumza mambo manne ambayo ni muhimu kwetu sisi ambao tuko hapa. Na I want to relate to your friends wa kawaida. Ukiwa na rafiki na ameamua kukupa pesa, I'm laying ground kwa mafunzo nataka, na hizi point 5 nataka uziandike. Ukiwa na rafiki naye huyo rafiki anatumia pesa ama zawadi kubadilisha mawazo yako, kubadilisha uhuru wako, na kukufanya kukukosea heshima na upendo wako, kataa kuchukua zawadi hiyo. Kuna mtu ambaye, labda I say it in English properly. Do not accept money or any gift from anyone if the same is used to manipulate your decisions, to manipulate your freedom, to manipulate your self-respect, and to manipulate your love. Mtu anakupa pesa ndio umpende, wacha. Mtu anakupa pesa ndio ufanye yale anataka, wachana na zawadi. Hiyo ni rule number 1. Wewe mwenyewe gain respect. Hata kama umelala njaa, kama mtu anakupa chakula kwa madharau, wachana na chakula hicho. Kwanza, heshimu. Usiuze haki yako kwa ajili ya chakula. Mnaelewa nani aliuza haki yake kwa ajili ya chakula? Kwa hivyo usikubali mtu achukue upendo wako, usikubali mtu achukue respect ya heshima yako, usikubali mtu achukue freedom yako, na usikubali mtu aongoze mawazo yako. Ukizungumza anasema we wacha, wacha. Usikubali. Mawazo yako ni lazima yasikike. Point number 2. Refuse favors and gifts that create endless obligations that make you feel guilty or indebted. Mtu umeshawahi kupewa kitu alafu nasikia story baada ya hicho kitu unaanza kuregret, I wish I knew singechukua. Unachukua kitu kwa mtu na kuanzia saa hiyo madhara yanakupata, unaanza kujiuliza mbona nikachukua. Ukijua utachukua kitu kwa mtu na hicho hakitakupa amani, usichukue. Number 3. Love that requires you to abandon your life or yourself, your values, or your dreams, or your identity, or your faith. The cost is too high. Uko katika mahusiano ambayo yanasumbua imani yako,
Usaidie pale. Usaidie pale.
Basi, wacha niweke sauti yangu ingawa Upoteze malengo yako, upoteze kazi yako. Anakupenda, unataka kwenda kazi, anasema leo tukae tu kwa nyumba, usiende kufanya kazi. Anataka ujisahau wewe mwenyewe, anataka hata ndoto zako za kazi usiendeshe. Anataka upoteze utu wako, usijulikane akumeze. Anataka upoteze imani yako ndani ya Mungu wako. Anataka upoteze hekima. Anakufundisha tabia ambazo hazifai. Ujue uhusiano huo is too costly for you. Abandon it. Abandon it. Niliwaambia wamama, wasichana na wazee, unapoenda kwa kina msichana, uende huko kula ugali na kuku. Wajaluo tuna ile ya unakuja nyumbani, sio uje kuona nyumbani. Niliwafundisha unapoenda, wazee walikuwa naambia vijana, unapoenda kwa bibi unataka kuoa, uende kuangalia vile mama yake analinda baba yake. Vile mama yake analinda baba yake, ndivyo atakulinda. Na kama kuna mambo ambayo hayakupendeza mama mkwe wako, hayakupendeza kwa sababu vile alilinda baba mkwe wako, the way she talks to him, the way she handles him, usipochunga hivyo hivyo ndivyo bibi yako atakufanya. Na kama wale ambao mmeoa, endelea tu na tabu zenu, naambia wale hawajaoa. Wameshachelewa. Umesikia vile nimesema? Wale ambao mmeshaolewa, nafikiri vile nitawasaidia na kusaidia wale ambao wanatafuta watu wa kuoa, kwa sababu nyinyi kama mmeshaharibika, mmeshaharibika. Bwana asifiwe. Wakati ulikuwa unaenda, tulifundishwa na wazee, unapoenda kwa baba mkwe au kwa msichana, wale ambao hamuja oa na kuolewa, unaenda kuangalia tabia ya baba mkwe na mama mkwe vile wanakaa kwa boma. Ukiona mama mkwe ana tabia mbaya kwa bwana yake, usioe huyu msichana hata kama ni mrembo, kwa sababu amekaa na huyu mama miaka 18, amejifunza kwake, yeye ni mwalimu mkubwa. Unaona vile anamistreat your father in law to be. Sasa wewe utamfunza namna gani abadilike akiwa miaka 19 au akiwa miaka 20? Utamfunza namna gani? Wewe una mbinu gani ya kufundisha msichana ambaye amelelewa na mama yake kutusi baba yake mpaka yeye anatusi, anasikia? Wewe utatusiwa, na kama unatusiwa, kaa mpole. Wewe ndio ulichagua, uliangalia sura badala ya tabia. Bwana asifiwe. Mwanamke si sura, mwanamke ni tabia. Umenielewa? Na nyinyi wanawake, wasichana, mwanaume si sura, mwanaume ni tabia. Angalieni sura hao mnaita warembo, mtaona mtaanza kukojoa kwa suruali saa hiyo hiyo. Kuliko hiyo nataka kumaliza kama iko mbaya. Kwa sababu nachukua sumu, mnakula mapema, mnakufa kwa sababu ya tabu. Ndio sasa sitaki mtu Nairobi akufe kwa ajili ati ya uhusiano mbaya. We will be able to start counseling classes hapa, ili ukiwa na shida na bibi yako, badala ya kuuana, uje tudiscuss. Wamama wako hapa, wale wako qualified, vile tu na we will form a counseling team hapa Nairobi, kuanzia kwa assembly mpaka kwa county, ili ukiwa na shida yako kwa familia, to discuss one Number 4. Mtu ambaye anakusupport na yule ambaye anasapotiwa. Unasupport mtu hajali. Mtu anakusupport anakuambia mambo yote kuhusu support yake. That's a wrong relationship. Mko kwa wrong relationship. Support mtu unamsaidia, lakini saa kidogo unasikia anakuambia hata wewe mwenyewe ati hii ndio umenisaidia nao. Sasa wewe unaweza kuokota hata shilingi moja. Mtu mwingine anaweza kuniomba, wengine wananiuliza nisaidie na credit. Si credit si ni 100 au zaidi ya 100. Ukimpa 100 anasema wewe mtu mzima, wewe sababu prophet, unaweza kunisaidia kunipa 100 credit. Credit ni shilingi ngapi? Sinaanzanga tena. Ama hakuna bob siko. Sana ikupa 100 huku okota devilo niulize. Mbona sasa uanze kunikejeli ati oh wewe ulingane na 100? Ulikuwa unataka ngapi? Kwani niliokota? Kama niliokota tuokote uweke credit. Mwache madharau. Bwana asifiwe. Kama niko na 100 nimekupa, labda hiyo ndio hata nimetoa kwa Fuliza. Hujui? Na kama nimesonga ningekupa 1000. Wangapi mnafanyia 1000 per day hapo? Unajua that 1000 is salary. 1000 si pesa kidogo. Kama wewe imagine na earn 30,000 na mtu amekupa 1000, amekupa a full day. Na wewe huoni. I want to appreciate watu ambao mnanisaidia, hata wale ambao mnatoa fungu la kumi vizuri. Ninajua mnajitolea. When I come, I need to work hard to give you the best. The other time nilikuwa nauliza mama, unataka pesa ya kutengeneza nywele, na wewe mwenyewe huna job. Huna job. Ukiulizwa ni pesa ngapi, unasema design imeshakuja siku hizi ni 7,000. Wewe mwenyewe hata kupika chakula hujui, hata kuosha vyombo hujui. Siku moja nitawaambia muoshe vyombo, au wasichana mtawaleta Buruburu wafanye kazi tukiwa hapa, na tutaangalia vile wanaosha vyombo. Bwana asifiwe. Sir, we are going to offer free training. Kama bibi yako anakusumbua, waambia wamama aje hapa Buruburu tuangalie yeye vile kama anajua kupika chakula. So wazee, msikubali kula madondo saa zote. Na nyinyi mbona mnapigia wazee wenu vyakula tu ovyo ovyo? Eh? Hallelujah. Point number 4. Mtu ambaye anakusupport na saa zote anakusumbua na kutesa na kukumbusha pesa amekusaidia, anakukumbusha kwa sababu wewe mwenyewe huna heshima. Ukiona Bwana amekukumbusha pesa ambazo amekupa, wewe mwenyewe umemsumbua. Umemsumbua. Yaani anakuuliza zile nimekupa hukutosheka, jana nilikupa pesa, tena ulize pesa leo. Na kuna wengine wako na ugonjwa. Akikuuliza 1,000, akiona wewe toa 3,000, unarusha 2, anasema hata najua nilikuwa na nyingine nataka 5,000. 5,000? Na wewe umetoka kwa nyumba, umepata nyumba vile uliwacha. Mniangalie tu na macho kubwa, angalieni tu mpaka mnimalize.
Kuna cheni itanipeleka, mtaniangalia tu na tukimaliza ibada naenda na mimi naenda kwangu. Mtu ambaye anakusaidia lakini huna amani baada ya msaada wake, ujue huyo mtu si mtu mzuri. Mtu anaweza kusaidia na pesa, kusaidia na viatu, kusaidia na nguo, lakini baadaye huna amani, huyo mtu si mzuri. Wacha. Next time akupa, wacha. Na ukiwa na uwezo mrudishie. Kuna mtu anaweza kuwa akupe zawadi ama akupe pesa, lakini anajua hizo pesa atakupa ugonjwa ambao utapona. Sasa mama, yes, mtu akupe 2,000, 3,000, 4,000 na akupe ugonjwa ambao utapona. Unataka pesa? Wako pesa utapata. Let me ask you ladies, apart from mali Mungu aliwapa, kitu gani kingine uko nacho? Unajua? Oh, mnaniangalia sawa. Hiyo ndio una wazee. Apart from mali aliwapa, unajua kazi ingine yote? Oh, niangalieni tu. Sawa. Mnaenda mbinguni. Sasa hiyo ndio Mungu alikupa peke yake. Hakuna mikono. Hiyo tu ndio unatumia kupata pesa. Oh, mnajifanya msikii, lakini mtasikia. Hata nikizungumza hapa, these walls will hear. Masikio yenu mjifanya msikii, mtasikia. Naenda sasa kwa zawadi za Mungu, talents, gifts of God. Why need salvation?